E bana, ndiaje ni aje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, sharo sana kwa ambao wanafuatilia peji zetu ikiwemo bongo5.com na pia sharo sana kwa ambao wanafuatilia habari zetu za hapa na pale, na mimi naitwa Brian Hilary aka Abra255 kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi nikasema nikusogezea update hii nzito ni kuhusiana na masuala mazima ya afya. Ehe, sasa ni nini? Ni kwamba Profesa Janabi amekuja na mbinu mpya, na hii mbinu bwana ni kwamba wale ambao wanapenda keki na soda, kuna protocol fulani hivi Dr. Janabi ameitoa, na hii protocol mimi nilikuwa nataka nikusomee tu uweze kuifahamu zaidi wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV. Mimi naitwa Brian Hilary aka Abra255. Shout sana kwa wote ambao wanafuatilia Break Up na Mando inaoruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Ni kwamba mkurugenzi wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema endapo umeona soda au juisi au keki na nafsi yako ikatamani, inabidi kujipa nusu saa ndipo unywe na ule, huku muda huo wa kutamani tumia matunda yaliyopo ikiwemo tufaa, yani apple. Umeona bwana? Mara nyingi Profesa Janabi amekuwa akitoa ushauri na miongozo mbalimbali ya masuala ya kiafya, na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Profesa Janabi kwa sababu hata baadhi ya viongozi mbalimbali wa kinchi huwa wanapendaga kutoaga pongezi nyingi sana kwamba ni miongoni mwa madaktari ambao wanatoa ushauri mzuri, na wengi wanakuwa wakisifia sana na kusema kwamba Profesa Janabi kulingana na miongozo anayoitoa na kanuni hizo za kiafya zinasaidia na kurahisisha vitu mbalimbali vya kiafya na usiweze kupata madhara zaidi. Na mimi nikasema niweze kukudondoshia hii kubwa kuhusiana na issue ambayo Profesa Janabi ameweza kuileta kwa siku ya leo kuhusiana na issue kwamba ukiwa una hamu na keki au soda au vitu vyovyote vile vinavyo involve masuala mazima ya sukari sukari, inabidi ule apple, yani tufaa. Lakini pia katika nukuu yake amesema ukishasema nitakunywa baada ya nusu saa, hapo kama kuna apple, ndizi au papai, wewe kula. Kinachotokea sukari itapanda kidogo. Kama utakula apple hivyo itapunguzia ile hamu ya wewe au mtumiaji wa kutaka kula keki au soda itakuwa imepungua. Na akaendelea kusema kwamba bado unakuwa na hamu, unaongeza tufaa la pili, na kama bado hujakata unaongeza la tatu hadi manne. Kwa hiyo ni kwamba kwa mtu ambaye unataka kunywa soda au kwa mtu ambaye unakuwa una appetite na soda au una appetite ya vitu vyenye sukari sukari, dawa ni kula apple. Ukila apple unakata appetite yote. Ukila apple la kwanza, ukiona bado appetite ipo, unaongeza lingine. Ukiongeza lingine tena, ukiona tena appetite bado inakusumbua sumbua, unaongeza tena lingine. Mimi naitwa Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi. E bana, ndiaje ni aje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, sharo sana kwa ambao wanafuatilia peji zetu ikiwemo bongo5.com na pia sharo sana kwa ambao wanafuatilia habari zetu za hapa na pale, na mimi naitwa Brian Hilary aka Abra255 kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi nikasema nikusogezea update hii nzito ni kuhusiana na masuala mazima ya afya. Ehe, sasa ni nini? Ni kwamba Profesa Janabi amekuja na mbinu mpya, na hii mbinu bwana ni kwamba wale ambao wanapenda keki na soda, kuna protocol fulani hivi Dr. Janabi ameitoa, na hii protocol mimi nilikuwa nataka nikusomee tu uweze kuifahamu zaidi wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV. Mimi naitwa Brian Hilary aka Abra255. Shout sana kwa wote ambao wanafuatilia Break Up na Mando inaoruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Ni kwamba mkurugenzi wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema endapo umeona soda au juisi au keki na nafsi yako ikatamani, inabidi kujipa nusu saa ndipo unywe na ule, huku muda huo wa kutamani tumia matunda yaliyopo ikiwemo tufaa, yani apple. Umeona bwana? Mara nyingi Profesa Janabi amekuwa akitoa ushauri na miongozo mbalimbali ya masuala ya kiafya, na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Profesa Janabi kwa sababu hata baadhi ya viongozi mbalimbali wa kinchi huwa wanapendaga kutoaga pongezi nyingi sana kwamba ni miongoni mwa madaktari ambao wanatoa ushauri mzuri, na wengi wanakuwa wakisifia sana na kusema kwamba Profesa Janabi kulingana na miongozo anayoitoa na kanuni hizo za kiafya zinasaidia na kurahisisha vitu mbalimbali vya kiafya na usiweze kupata madhara zaidi. Na mimi nikasema niweze kukudondoshia hii kubwa kuhusiana na issue ambayo Profesa Janabi ameweza kuileta kwa siku ya leo kuhusiana na issue kwamba ukiwa una hamu na keki au soda au vitu vyovyote vile vinavyo involve masuala mazima ya sukari sukari, inabidi ule apple, yani tufaa. Lakini pia katika nukuu yake amesema ukishasema nitakunywa baada ya nusu saa, hapo kama kuna apple, ndizi au papai, wewe kula.
Kinachotokea sukari itapanda kidogo. Kama utakula apple hivyo itapunguzia ile hamu ya wewe au mtumiaji wa kutaka kula keki au soda itakuwa imepungua. Na akaendelea kusema kwamba bado unakuwa na hamu, unaongeza tufaa la pili, na kama bado hujakata unaongeza la tatu hadi manne. Kwa hiyo ni kwamba kwa mtu ambaye unataka kunywa soda au kwa mtu ambaye unakuwa una appetite na soda au una appetite ya vitu vyenye sukari sukari, dawa ni kula apple. Ukila apple unakata appetite yote. Ukila apple la kwanza, ukiona bado appetite ipo, unaongeza lingine. Ukiongeza lingine tena, ukiona tena appetite bado inakusumbua sumbua, unaongeza tena lingine. Mimi naitwa Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi.